Field.
Na watu walio na ulemavu kutoka maeneo bunge ya Limuru na Lari wamenufaika na vifaa ambavyo vitawasaidia kujikimu kimaisha kutoka kwa hazina ya kitaifa ya fedha za walemavu nchini. Vifaa hivi vikiwemo mashine za kuchomelea, mashine za kushonea nguo, vifaa vya kutumia kufuma nywele pamoja na vinginevyo vitawasaidia kuanzisha biashara na kustawisha. Kwa wale ambao walikuwa tayari wameanza biashara, walinufaika na msaada huo, wameonyesha furaha yao wakisema sasa hawatakuwa mzigo au tegemeo kwa wengine, kwani sasa vifaa hivyo vitawasaidia kuanzisha biashara na kujipatia riziki ya maisha.
Safari ya siku ya leo nimefaidika sana juu nimepata saluni kit. Nitajiendeleza maisha yangu, nitakuwa nikisuka nywele, nikipata pesa zangu, sitakuwa nikisumbua watu ama kuangalia familia wanisaidie.
Ningeomba serikali wawe wanasaidia walemavu, kwa maana wako na tabu mingi. Wengine hawafanyi chochote, wanapewa chakula, wanafungwa taiba.
Wenye wanasema hakuna usaidizi wajionee leo, wajue kuna usaidizi ya serikali.
Watuangalie tu tafadhali, ndio hawa wako nini, wako chini wajue, sio wote, lakini wale tunatuma pale bunge walemavu waangalie mambo ya hii viatu.
There are those equipments they need. There are those devices they need. There is that support they need to go out there to the society and get integrated. And that's why you find us giving things like wheelchairs and other assistive technologies like white canes.
The fund also has been able to give various people income generating equipment that they can be able to assist for them to live a near normal life.